Kwa sura tu nikiziona naamini kwamba kila mmoja yuko safi, ameamka akiwa na afya njema na tumefurahi kuwa hapa. Mimi kama alivyonitambulisha Dr. Kiago, naitwa Yvonne Cherrie au Monalisa, ambaye ni balozi wa Bodi ya Filamu Tanzania. Nimekuwa nikifanya na kazi na Bodi ya Filamu kwa muda sasa, na nimefurahia kiukweli kuwa mmoja wa wanafamilia ya Bodi ya Filamu, na leo nina furaha zaidi kwamba ndugu zangu wawili hawa, Bwana Gabo na bi mtoto wa Masawe aka Mama P, anaungana na familia ya Bodi ya Filamu. Ni kitu kizuri. Nategemea na natumaini kwamba mabalozi hawa watafanya kazi nzuri ambayo imekusudiwa na Bodi ya Filamu, na tutaungana wote kwa pamoja kuipeleka Bodi ya Filamu pale ambapo inapotakiwa kuwa. Nimefanya kazi peke yangu, nimeona ugumu wa kazi. Kwa hiyo sasa hivi naamini kwamba kazi itaenda kuwa rahisi kwa sababu hao wote ni majembe. Bodi ya Filamu imejua kuchagua mabalozi na na uhakika kwamba hawatatuangusha, watafanya kazi iliyo bora na iliyotukuka. Kwa hiyo mimi kama balozi kiongozi ama kinara wa Bodi ya Filamu nawakaribisha sana sana. Nimefurahi kuwa na nyinyi kwenye familia, na waandishi wa habari pia naomba muwape ushirikiano mzuri ili tuweze kuifanikisha kazi ambayo iko mbele yetu. Bodi ya Filamu inafanya kazi kubwa sana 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 kwa ajili ya maendeleo ya filamu Tanzania, na tumeona ni jinsi gani wameweza kuleta mabadiliko kwenye sekta ya filamu kwa miaka michache tu ambayo wameamua kuingia sasa rasmi kufanya kazi chini ya katibu Dr. Kiago. Kwa hiyo kila laheri Wolper, Gabo, karibuni sana kwenye team. Mbona msemi asante?
Asante.
Gabo, mbona usemi asante?
Tuta interrupt maneno.
Sema.
Tunashukuru, asante sana.
Kiongozi akiwa anaongea mnakubali.
Sawa mkubwa.
Kwa hiyo karibuni sana sana, na kiukweli nimefurahi sana kuwa pamoja na nyinyi.
Thank you so much.
Yes, kila laheri.
Asante.
Haya.
Habari za muda huu. Kwa utangulizi kabisa mimi ningependa kumshukuru Dokta, lakini pia na timu yake, wasanii wenzangu pamoja na waandishi wa habari. Namshukuru Mungu pia kwa kutupa afya hii na kukutana kwa ajili ya jambo hili kubwa na aushi na adhimu. Si jambo dogo, ni jambo kubwa sana, kwa maana ya kwamba bodi imekaa imetizama kalenda yake ikaona kwamba kalenda inahitaji muongezeko wa watu kwa ajili ya kuweza kusukuma ili gurudumu. Kwa mimi nimepokea kwa mikono miwili, nimefurahi sana, lakini pia kabla hata sijaingia ndani, nikiwa nje, nimekuwa ni shuhuda namba moja kuweza kuona namna ambavyo bodi inajaribu kuchakata kuyafanya mambo ambayo yako kwenye utaratibu, kwenye kanuni, hata nje ya kanuni, ili mradi tu kuhakikisha industry inaweza kusogea kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo si kwa sababu tu dokta yuko hapa, lakini hata asingekuwepo, kiongozi, mimi nakupa kongole, hongera sana sana wewe pamoja na timu yako kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Yes, ukiwa si mdau shiriki unaweza ukawa huyaoni mambo yanayofanywa na bodi. Lakini tumetengenezewa mazingira. Hata mstaafu rais wa awamu ya pili Mwinyi aliwahi kuzungumza kwamba kabla haujalalamika na kitu, wewe umekifanyia nini hicho kitu? Kwa hiyo watu wengi ambao wanawajibika na wanapambana wanaona mapambano ambayo yanafanywa na baba huyu bodi wa filamu. Kwa mimi niseme tu nashukuru sana, asante sana, nimepokea kwa mikono miwili, lakini niahidi, najua huku hakuna kuapa, lakini hichi ni kama kiapo pia kwamba naahidi kuwajibika ndani ya sheria, kanuni na utaratibu ambao utakuwa umepangwa, lakini pia kutokuwa mtovu wa kutoka, si mtovu wa adabu tu, mtovu wa kutoka nje ya mipaka ambayo nitakuwa nimepangiwa huo utaratibu wa kazi. Nitawajibika na nitakuwa mchapakazi chini ya harakati zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Hassan Suluhu, kwamba analolitaka liwe ndio litakuwa, kuanzia kwenye ngazi za juu mpaka hizi ngazi za chini. Balozi si kitu kidogo jamani, ni balozi ni kitu kikubwa sana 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 sana.
Na tunaona mabalozi ambao wanaitangaza Tanzania wakiwa nje ya Tanzania. Kwa hiyo sisi pia tuna jukumu hilo la kuitangaza bodi tukiwa nje ya bodi na tukiwa ndani ya bodi. Asanteni sana, shukrani sana.
Lakini pia nikushukuru balozi. Najua uliambiwa kabisa hapa kuna Wolper na Gabo, vipi unaonaje?
Ni kweli.
Ukaweka tiki.
Ni kweli.
Yote ni kwa sababu unatujua na unajua utendaji wetu wa kazi. Tunashukuru sana, binafsi nashukuru sana kupata nafasi hii ya kuwa balozi. Ni mwanzo mzuri sana kwa sababu hii nafasi sio ndogo, ni nafasi kubwa sana, lakini pia imani. Kwa hiyo kama viongozi wameweza kuniamini kuwa balozi, basi na mimi inabidi niwaaminishe kuifanya kazi ipasavyo, na nitaenda kuifanya kazi ipasavyo. Naenda mwishoni naelekea mwishoni jamani kwenye ulezi. Kwa hiyo hata kwenye time nitakuwa na wahi, kwa sababu nakaribia kumaliza kunyonyesha. Kwa hiyo nitakuwa na wahi on time. Lakini pia nishukuru sana Bodi ya Filamu kwa vingi vingi mlivyovifanya na kuboresha na kufanya pia tuheshimike serikalini na tutambulike. Ni zaidi kuwa tuko tayari kuifanya kazi hii, tuko tayari kutumikia wasanii wenzetu. Wasanii wenzetu mtutume popote pale, na sisi tutafikisha kwa viongozi wetu wa juu lolote lile. Usisite kwa chochote unachokitaka, kwa sababu wapo watu wengi ambao hawajui kanuni na sheria. Sisi itabidi tuwaeleweshe, lakini pia wajue heshima ya Bodi ya Filamu. Bila Bodi ya Filamu hakuna sisi wasanii. Bila Bodi ya Filamu hakuna waandishi, hakuna nyuma ya kamera, hakuna maproducer. Kwa hiyo tutaenda sambamba, lakini pia niseme tu kwamba mmechagua balozi sahihi. Mimi ni mchapa kazi na ni mtu wa kusikiliza na ni mtu wa kufata na kuelewa pia. Kwa hiyo nashukuru kwa nafasi hii, sina maneno mengi, acha tufanye kazi.
Sawa.
Yes.